Yes, mtazamaji wa Lokoma TV bwana, tuko na story ambayo pengine ni ya kuhuzunisha kwa mashabiki wa mtangazaji Diva the Boss. By the way, Diva ameandika waraka mzito kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika ofisi yake ya Wasafi. So ujumbe wenyewe unasomeka hivi, na hii yote yamesababishwa na interview ambayo imefanywa na Wasafi TV ambayo imefanywa na Mchaga by the way. So ndo chanzo ya kila kitu ambacho kimetokea mpaka sasa hivi na kumpelekea mwanadada Diva the Boss kuandika waraka mrefu sana. Waraka huo wenyewe unasema hivi kutoka kwa Diva, ni lisali moja. To my dearest lovey-dovey family and amazing Wasafi team, kwaheri na asanteni kwa miaka 4. With heart of full gratitude and love, I want to official say thank you and goodbye as I step away from role at Wasafi Media. Nimetumia registration letter mapema asubuhi ya leo. Hosting Lovey Dovey has been one of the most beautiful chapters of my career. We brewed at a home of real love stories, hearing, laugh, laughter, and valuability and bloody conservation. Every late night show, every listener voice, every message, you become a part of my heart, and I will forever carry you with me. To my fellow Wasafi family, from producer, digital team, management, and sound engineering to the bosses, asanteni kwa kila nafasi, kila msaada na kila kumbukumbu. Working with you has shaped me and challenged me to rise higher. Life is about session and how I'm stepping into a new one. But this is not goodbye forever. This is just a grace pause on the chapter as I turn the page to new beginning wherever I go to the lovey-dovey spiritual life and keeping loving, hearing, and above all, don't stop believing in love. With endless love, Diva Giselele Malinzi, the Diva, the boss. Understand? So hapa yeye ameamua kuaga by the way.
Hi guys, niliona.
Hii inatokana na kile ambacho kimeendelea baada ya jana kufanyiwa interview Bushoke na Mchaga. Aliandika kwamba dear management of Wasafi TV, I hope this message find you well. I'm writing this with every heart and deep disappointment regarding to the recent contact that I was entertained and share under the umbrella of our platform as some who has committed herself to maintaining the dignity to the professional standard of the institution. I feel genuinely humiliated by the nature of the context allowed to circulate. The tone direct affirming at the material we are not only implemented but also misending with volume we cram to upholding its deep and professional and host and embrace it to heaven have right to this reminder. Such a content is more suited to platform that thrive on the sensationalism and the conservation. Let Mantra and others handle that build this not who are and refuse to sit quietly while a platform entertain negative at the expense of individual integrity and the professional identity. A respectful bwana, huu bwana ujumbe wake ni mrefu by the way. Na Kiingereza chake kingi, and by the way Diva bwana hajanipeleka shule. So jana aliposti waraka na kusema kwamba amechukizwa na kile ambacho Wasafi wamekifanya kwenda kumhoji Wasafi TV kwenda kumhoji Bushoke. So na Bushoke alijibu kwamba how Diva anampangia namna ya kujibu maswali. Umuuliza kwamba una watoto wangapi na kujibu ndio ninao, sina, na kujibu short. So Diva yeye amepanic by the way. Why kampuni kama kampuni ambayo mimi nafanyia kazi and how inaanza kupromote watu ambao ni tofauti, watu ambao siko nao sawa. So by the way, you can understand her feeling Diva, kila ambacho ameweza kukiandika. So Diva ameamua kubwaga bwana manyanga, ameamua kuiacha Wasafi. So what next, mimi na wewe hatufahamu by the way. So ndo hivyo kinachoendelea